Boss.
Ehe.
Ah. Bwana. Sasa.
Wewe hata ni sari moja lijafika.
Sisi tumezoea kazi bwana bosi, unajua?
Wewe kabila gani wewe?
Ah, bwana sisi ni Wayao.
Ah, ndiye sasa mbona nilisikia kwamba Wayao wakiingia kazini?
Kwa tumezoea kazi.
Ah, ndio maana hapo kumbe sijapata miogo. Nasikia Wayao.
Tukijisevia.
Mwana mtindo bwana wewe shamba liko na miogo. Unalima tuta moja, unakaa chini kwanza. Na kisu kako.
Unakalawila kwanza ni.
Unamenya kwanza namna hii. Unasema tu bado nikitoka sasa hivi pale, nalima mpaka pale. Yaani unalima kwa maneno, tusikume kwa
Mwisho wa siku maisha shamba zima limeisha kuna kuandikia hapo shamba lijaisha.
miogo imeisha kwa shamba hujamaliza. Wewe Myao wa wapi wewe?
Basi. Ah, bwana mimi sio kuna nini katika mtu kwa mzee Kawenje pale.
Ah, Rusewa, Rusewa.
Ndo pale pale. Ukotoka nyumbani.
Sawa sawa.
Ndio sema hapo nyumba.
Bwana. Sasa bwana tena bahati nzuri hapo mimi ndo nilikuwa najiandaa hapa naingia Itwa.
Vitu vya mjini.
Sokoni. Sio soko la bomba mbili hilo.
Ah.
Kwende nilikuwa najiandaa hapa. Ah, siwezi kukupa hela mpaka nikahakikisha.
Luksa.
Nikahakikisha sehemu. Je, umepali, umekwaa vizuri?
Luksa. Boss nakuisha ni 99%. Moja majuto leo mkata mapato. 1% la bakia. Kwa zote nimemaliza.
Haya, tuende bwana. Yaani wewe ni kazi ya Wayao ambao wanafikiria sana maisha kuliko kula.
Boss nafanya kazi.
Kweli hapo nihakikisha.
Umeona?
Kazi hapo umepiga. Hapo nikasema kwa sababu akili yangu ikasema huyu fiti huyu hata ivuruge huyu.
Boss naangalia mboga mjini bwana, mboga shida sana. Kuliko hata chakula chenyewe.
Sawa sawa bwana. Kwa hiyo hapo bwana wewe ndio ulisema kiasi gani?
Ni ile ile tu hela ya chai tu, unajua?
Ah, kumbe ka hela ka chai. Bwana kama hela ya chai bwana. Hakuna shida. Kuna watu wengi sana walikuwa wanakuja pamoja na nawaambia bwana sina hela, sina hela. Wanakuja bwana ah sijui nini.
Hapo nimekupandia na muogo huu. Huu unaitwa kayumu.
Ah, si ndio maana nikasema nyi Wayao. Ukayumu.
Kayumu. Umtamu kweli huu.
Sawa sawa bwana, nashukuru sana. Sasa hapo bwana wewe chai na maandazi yako matatu hapo. Shika hela.
Hii kwa jirani.
Ah. Uliniambia shilingi ngapi?
Nilikwambia hela ya chai.
Hii hapa ndo nimekwambia hapo unapata hela ya chai, chai shilingi 200, maandazi matatu. Inatosha.
Bosi, mimi sikuwa na maana hiyo. Nilikuwa na maana kwamba hela tu, kwamba ungeuza kiasi gani. Sawa. Mimi kwa majibu kabisa. Bosi, nalipa mimi shilingi 500 sina nini?
Lakini basi tusizungushane bwana wewe. Yaani tusizungushane, usinifundishe kazi bwana. Bosi, naomba kazi. Nikakwambia bwana wewe kipindi hiki mimi sina hela. Mwezi huu mgumu sina hela. Umenielewa? Ukasema bosi mimi hela yoyote tu hata ya chai. Nakupa hela ya chai na maandazi matatu, tena nimejitolea hapo kwa ubinadamu. Chukua na hela ya maandazi matatu utaki. Kulima hapo mpaka hapa hela ya chai. Ndio ninakupa hela ya chai.
Bosi, tafadhali alo.
Kwa hiyo utaki. Taenda kuchukua begi niondoke naenda kazini.
Ah, sio kwamba nitaka.
Usinicheleweshe kazini.
Lakini bosi, hela haitoshi kwa chai bosi. Tafadhali.
Aha. Basi sasa ngoja
Mimi siko macho. Sikiza bosi, bosi nakuomba bosi, tafadhali nakuomba nipe shilingi 500. Wala hata shilingi 5,000 sio mbaya. Kwa kazi yote niliyofanya bosi, hata mwenyewe.
Sasa na mimi nakuomba hivi. Basi nakuomba na mimi nipo chini ya miguu yako, sawa? Wewe ulikuwa unataka hela ya chai. Namwambia mke wangu akupikie chai, utakunywa chai. Hela upate. Hii ni kurekebisha tabia zenu vijana. Nyinyi mna tabia mbaya sana. Mtu uwezo ukatoka zako huko kumwambia mtu nataka hela ya chai. Mwisho wa siku chai si chai, kumbe unataka shilingi 5,000. Kuna chai ya 5,000 jamani? Chai ya 5,000 unapata wapi? Umetaka hela ya chai. Hii 500 hii. 200 chai, 300 maandazi. Unachukua uchukui, utaki na tia mfukoni, tutakutana paradiso. Mimi afande anashikwa. Hata nishika nani? Mimi ndiye ninayewashika. 500 yako. Babu, nachukua begi kazini. Hii ni kwa vijana wasijua Kiswahili. Sema naomba shilingi 2,000, 3,000, si hela ya chai. Nikupe hela ya chai mimi nauza mama tea hapo wewe.
Mbwa wewe.